Bro, funga mlango. Msindikize. Nenda.
Nenda kumchukua mwingine. Gani? Napata mlango huo mmoja. Nani anafuata? Walokuwa ndani ya gari. Haya, sasa. Haya, kwa
Chobi wapi?
Niko tuko sawa. Niko tuko sawa, kila kitu huko. Picha ziko sawa. Unaipata uipate hapo. Sikiliza, ili kiuhakika zaidi tupate shot za kuchukuliwa watu kwenye magari, mwambie Salumu aje kuichomeka kamera yake hapa, kuna kebo ipo nje. Hii haisomi HDMI, haisomi HDMI. Mwambie Salumu aje nayo kamera yake nje.
Kunywa kusaza.
Ile sisomi nani.
Kule mbele. Chobi.
Twende mfungue mbele.
Usipige tight sana chuma. Usipige tight sana, bora ukae tu shot. Peace. Uko ndani wapambane wenyewe tena na life zao. Santos kama tosi.
Nikisha hapa tunamaliza. Natoka na kamera yangu nyumbani ndio kulala.
Piga hapo. Fungua lakini eh? Chuma.
Huyo ndo mrefu kuliko wote.
Fungua kichwa. Unamuona hapo chuma gari, namtoa mtu kwenye gari niko, namtoa mtu kwenye gari, namtoa mtu kwenye gari niko, unaniona? Hamna. Hapo unaniona? Hapo. Hapo. Hapo inakuja hiyo. Hapo.
Ngoja kidogo.
Director hajakuja.
Nimeiona.
Yeah, baby. Yeah, baby. Why not? Why not? The village of Mtaalamu Nyumba. I'm here. Yes, yeah.
Imeharibu ime
Yeah. Pendeza ndugu yangu, aka kasuti ni hatari. Yaani aka kasuti wakechelewa kutambulisha leo, kesho nilikuwa naenda kuolea. Mimi sina muda. Nachelewesha kipindi kutambulisha, ningeolea kesho. Niko na waka baba, nimeenda kusuguliwa sura, ngozi zangu nimejigundua ngozi yangu ilikuwa ina uchafu mwingi, sababu ametoa uchafu kama kilo 3 hivi, lakini nikasema it's not bad. So we are here, tuko hapa, yes. Yeah. Mtangazaji mkubwa, mtangazaji mkubwa, na ndio utanijua leo mimi ndio natangaza habari zote na utanijua. Leo tunatambulisha hapo mbeleni kinachoendelea kwa sababu unajua kitu kikubwa ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba stori nyingi za mtaa watu wengi hawazijui, watu wanaelezea vitu vya msingi. Sisi tunaishi mtaani, sisi tumeeleweka na mtaa, sisi tunaujua mtaa, au sio bana? Sasa mtaani kwetu ndani ya mgahawa tumekutana na vile vibao mtaalamu
Lake mkaa.
mimi na hizo habari nazifuata na habari nazifuata huko huko chini. Yeah. Yeah, kwa tunafanya mambo mengi sana, tunafanya interviews nyingi,
Nenda naye hadi ndani.
ambayo tunafanya watu wamefurahi
Na kamera zao.
So nashukuru sana Wasafi
Nenda live.
kwani nyinyi Point, maeneo ambayo yanapatikana Kinondoni, kijiji Mwamba Pai, na kuona vingi vitamu vikiwepo hapa. Tunaendelea kutambua uwepo wa wenzetu wengi ambao wako hapa. Namuona RJ Ron Jones, namuona Ellen Kazimoto, Prince Suleimani yupo, kuna wauni wengine wapo pia.
Ron Jones RJ, binti Suleiman Sports Arena, Idris Kitaa yule. Wauni wapo kweli hapo?
Wewe Idris Kitao namuona yuko sasa yuko.
Na Santos unamuonaje?
Wale wale pipa na mfuniko.
Lakini pia kikubwa mimi na enjoy sana kwa sababu nimepata gahawa kidogo, kashata kidogo, kwa naona energy ya kutosha.
Naam. Sasa hivi ndio vitu vya kipekee ambavyo mimi nimekutana navyo hapa Breakpoint. Baada ya kufika hapa mpaka sasa hivi nishakunywa vikombe vya kahawa 8.
Naomba nikwambie, sasa hivi mhudumu ananikwepa kwa sababu tokea nifike nimekula aina ya vyakula tofauti kama vinane.
Sasa kuna wakati niliona umeletewa maziwa. Nikirudi kwenye kiti.
Mahesabu.
Mfuko unaniruhusu, usisahau mimi niko Wasafi.
Nimepiga mahesabu fresh.
Usisahau niko Wasafi.
Tuko vizuri. Bwana, kikubwa kabisa nafurahi kuweza kuona watu ambao walipita kwenye red carpet na watu ambao tulikuwa tunawasubiri kwa muda mrefu sana kwamba tujue wale walikuwa wamekaa kwenye gari walikuwa ni wakina nani.
Naam.
Sasa siri imefichuka, tumeshawatambua kwa majina yao, tumewafahamu.
Naam. Naam, right.
Sasa swali linakuja, wamekuja kufanya nini?
Ndio. Wanaweza kwa kuja kufanya usafi jengo kubwa hili.
Au wamekuja kula?
Wapi hapa? Hawezi kuja kula hapa hapa kile pale kwenye nani eneo letu la kwenye gari.
Inawezekana kuna kitu kingine. Ila kuna mwamba mmoja sijawahi kumuona katika mavazi.
Cha ziada. Yule bwana wa mwisho.
Sijawahi kumuona katika mavazi kabisa.
Yule itakuwa kampuni imemlazimisha, hana suti.
Ameazima.
Ana mimi hata akija hapa. Yaani kama anayo ile ya pili.
Kampuni haiwezi kuonekana. Kaazima.
Hii kama anayo ile ya pili. Na kama anabisha, mimi unajua yule mtoto niko naye tokea Sinza mdogo dogo.
Kaazima.
Umeona eh? Mwembamba kama Chazi William. Sasa hivi naona kidogo nundu kutokana na neema hizi na nini, na kaingia huko kwenye neema, kuna uwezekano mkubwa nundu ile ikaongezeka. Umenifahamu vizuri sana?
Usinipe kesi. Sijamzungumzia, usinipe kesi.
Mimi nimemzungumzia, mimi namuogopa Mungu, tuna wazazi wangu.
Bwana. Mimi nafurahi sana kuweza kuwaona kwenye high table pale na Sekio David, Mr. OK, mtu mbaya, kizito kabisa Orest Kawau.
Naam.
Pia tunaye beautiful lady anaitwa Adela Tilia, na tunaye mtu mmoja maneno mengi sana, ndio huyo tunamuona bora umemchana bwana.
Naam. Ndio lazima suti.
Baba Levo jiandae na ushaonyesha upinzani huyu, kwa hiyo jiandae.
Baba Levo, ujambo?
Kikubwa bwana, inabidi tuweze kufahamu kwa sababu ameshafika nao mbele, inabidi tuweze kujua mmoja baada ya mwingine kidogo.
Na bwana. Ndio.
Hebu tumgugo mmoja baada ya mwingine, Watanzania wamjue.
Kuna usemi ambao kwa lugha ya kigeni wanasema ladies first is first.
Ladies,
Sasa mimi nimeufanyia utafiti usemi, mara nyingi unakuwa kwenye vitu vitamu vitamu tu.
Vigumu hamna.
Yani ladies first inakuwa kwenye kula. Ukija kuku wanaanza kunawa wao ili wachukue paja, wakati hela tunalipa sisi. Umenifahamu bwana eh? Na kwenye kuingia kwenye kumbi za burudani hela tunalipa sisi, lakini wao washasogea mbele, babu analipa huyo.
Lakini nikwambie, kuna wimbo ulitungwa na ukaimbwa, wanaume tumeumbwa kuvumilia.
Mateso. Basi kama ndio hivyo, ile ladies first sio kwenye vitu vitamu vitamu, hiyo baa kwenye kufa. Nini? Kwenye kufa wazi wao. Bwana mimi namleta hapa mbele.
Sasa naomba tuanze naye
Namleta mbele hapa mlembo, mlimbwende.
pale pale,
Pale pale simame. Tafadhali kwa heshima kubwa kabisa Adela Tilia. Naomba usimame, makofi mengi kwake kabisa. Moja kati ya jembe kubwa.
hebu mchambue vizuri.
Bwana Adela ni mrembo ambaye ameianza safari yake ndani ya media moja kule Morogoro, Radio Ukweli. Akahamia pale na alipotoka pale akawa TX operator, lakini pia akafanya kipindi cha Nyakati Zinabadilika chini ya BBC. Lakini Adela huyu huyu
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja,
Adela
ngoja na wewe nikupime mumeo.
Umejua?
huyu kwa mgombea.
Umejuaje? Nimeuliza swali, umejuaje?
Tumehisi tu.
Ah, mbona yuko hapa hapa bwana?
Yaani jimbo tayari la wapi?
Sasa mtoto kwa nini?
Hapa katika eneo hili hapa kwenye meza hiyo.
Yuko eneo la tukio.
Eneo la tukio.
Nipe kabisa.
Hamna, umekula kwako. Adela, karibu kwa kabisa.
Fanya wakafika hapa, wanaamini FM.
Naam.
Kwa hiyo nawashukuru. Ianze kesho kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku, kipindi ambacho kuna changamoto za maofisini, umegombana na bosi, umegombana na mke wako, zako, cheka, unahitaji kucheka, kwa hiyo utacheka, utapata taarifa, utapata burudani na utafurahia. Na unajua kuna wengine wanakuwa kwenye foleni wana stress. Yote hayo sisi kama unavyoona hapa timu nzima ya mgahawa tutayajibu. Kwa hiyo tunaomba mtuamini na mtuachie kazi. Tunawapenda sana.
Makofi mengi kwa Adela, asante sana Adela Kilia. Na unajua hela ina tabia moja, unaweza ukawa na chunusi lakini ukipata hela zinanywea.
Sisi naogopa.
Sasa nimemwangalia Adela yule ninayemfahamu siku za nyuma na leo nimemwangalia kwenye kioo alivyomzoom soft.
Tofauti. Wewe fuatilia mtembea kwa miguu na anayetembea kwenye gari tu ngozi. Ngozi zao zikoje?
Sasa kuna vichimba wengi.
Unasema unavyosoft hapa. Hamna.
Vichimba wengi namna hiyo.
Bwana, tumeshamjua na tunamfahamu japo kwa uchache kidogo.
Naam, naam. Bado ile meza imesheheni.
Bado bwana, mimi naomba nimguse mtu mmoja bwana.
Karibu.
Huyu mtu ni kipande cha mtu.
Naam bwana.
Unajua ukisikia kipande cha mtu unasema kweli huyu mtu kweli akitokea sehemu unajua da itakuwa vipi?
Na yeye bwana, mimi siku ya kwanza nilipomwona nafikiri unakumbuka maneno yangu.
Nakumbuka.
Nikamwambia binadamu angekuwa wanaliwa, ole sikashachinjwa.
Na angekuwa kwenye bucha, anakuwa yeye tu bucha nyama.
Unaona? Siku nyingi, siku nyingi.
Sasa bwana, huyu anaitwa Orest Kawau.
Naam.
AKA yake sasa Mr. OK.
Mr.
OK. Kwamba kila kitu fresh. Kila kitu fresh. Anaitwa Mr. OK. Bwana, japo kidogo nikimchambua, huyu ni mtu ambaye amebobea zaidi kwenye mambo ya media kwa sababu yupo kwenye media takriban miaka 17.
Naam bwana.
Aliweza kusema kuihudumia tasnia ya habari vizuri kabisa. Na pia huyu bwana Orest Kawau yeye ameshabobea kwenye vipindi mbalimbali kama vya michezo, siasa, lakini watu wengi walimfahamu kwenye kipindi cha asubuhi kupitia media ya Magic FM. Na pia ameshakuwa programs manager.
Huyu bwana.
Yuko kwa Kiswahili.
Sasa mbona natafuta lawama?
Kiingereza.
Mimi najua Kiingereza tu. Hiyo hiyo. Kama hiyo.
Programs manager.
Kama hiyo manager.
Msimamizi wa vipindi. Msimamizi wa vipindi.
Wewe.
Sio mimi sasa, yeye.
Idrisa unamsaidia vizuri, maana nimekusikia hapo imekutoka kwa mbali, msimamizi wa vipindi.
Msimamizi wa vipindi kwa takriban miaka 9.
Ndio bwana.
Kwa hiyo ni moja kati ya magenge ambayo tunaweza tukasema ni machache sana kwa Tanzania yetu, na sasa hivi ameondoka ndani ya Wasafi Media. Kwa Mr. OK, hebu simama kidogo Tanzania uweze kuona safari.
Makofi mengi sana kwa wao.
Uweze kuonyesha nani. Karibu sana.
Karibu.
Nashukuru sana. Awali ya yote niwashukuru sana mabibi na mabwana ambao mko hapa jioni ya leo. Of course tumekutana mgahawani na ya mgahawa yanaendelea kama mnavyoona kwenye meza zenu. Ndugu zangu pale Baba BC pamoja na Zembwela wamesema mengi kuhusiana na mimi. Mengi tutakutana hewani, tutayajenga, tutayazungumza, na kimsingi yale yote ambayo unataka kuyasikia jioni, tafadhali hakikisha una dial, unaiweka pale, inakuwa by default, wanasema Waingereza, 88.9 Wasafi FM. Huo unasikilizwa kila siku inapotimu saa 10 mpaka saa 1. Kutakuwa na mambo mengi sana mazuri ambayo tumewaandalia. Wale ambao pia wanataka pia Watanzania mamilioni nje na ndani ya Tanzania, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara, sponsors ambao mnatafuta the right station and the right program kwa ajili ya kuweka biashara zenu, basi mgahawa na Wasafi FM ni kituo bora kwa ajili ya kuyafanya haya. Kwa hiyo tunaomba mtukabidhi kazi zenu, tuwafikishie mamilioni ya wale ambao
Makofi mengi kwake Lawrence Kawau.
Mr.
Shukrani sana Mr.
OK.
OK. Tafadhali tunaomba upumzike, jukumu unalo jingi na kubwa sana uko mbele ya safari. Bali endelea.
Sasa bwana, huyu amenipa ruksa.
Endelea, endelea. Endelea kuna mwisho.
Sasa bwana, kuna mtu mmoja ukiangalia meza nzima kapiga sanduku moja. Unakumbuka movie ya Batman Face?
Yule bwana ana sababu alijua sasa zile kakung'uta kwa sababu yangu.
Sasa sababu ipi?
Nitakwambia.
Wewe niambie.
Nitakwambia siku nyingi nimetoka naye safari mbali, wewe nitakwambia.
Ah, basi itakuwa siri.
Nitakwambia.
Kwa watu ambao wa kitambo kidogo, sio kitambo kile, kitambo kidogo, walikuwa wanafuatilia fuatilia maigizo ya kwenye televisheni haya, walikuwa wanamuona ndugu yetu anaitwa Sekio,
Haya, kitambo cha katikati. Na hapa katikati hapa alikuwa, unajua kama unakumbuka vizuri, mimi nilishawahi kufanya kipindi cha Uswahilini. Kabla kijabadilika kuwa vile, yule bwana naye aliwahi kufanya kipindi cha aina hiyo. Kikawa kinaitwa Sauti ya Mjini. Ila
mtoto wa mjini.
kwa lugha ya Bukoba.
Yes.
Hauwezi kurudia, ulikuwa mdogo, ulikuwa mdogo, ulikuwa mdogo sana.
Bwana anaitwa Sekion David. Sasa huyu alienda kusogea, akasogea, akasogea na sanaa yake ya uigizaji, akagundua na kitu kingine, akadondoka kwenye utangazaji, akapiga utangazaji, akapiga utangazaji, akaona na kitu kingine, mara huyo producer ndio kaenda kaenda tena, mara huyo mwandaji.
Naam. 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 Atakujitambulisha mwenyewe.
Najua wewe huwezi kukosoa, sijui.
Haya, kwenye hiyo eneo sikuwepo huko.
Anaitwa Sekion David, mmoja kati ya watu ambao mafaili yalipita kwa kuna bwana huyu anatufaa. Makofi sana kwake na karibu sana uweze kutuambia mawili matatu wa Tanzania.
Asante sana.
Karibu akili nyingi.
Nadhani uko sawasawa. Nasikika?
Vyema.
Jamani, habari za jioni. Habari za jioni.
Nzuri, nzuri baba.
Huwa tunapenda kusikiana, anayesema na anayesemewa naye wasikiane. Nimefurahi sana kuwa pamoja na timu hii. Tunaweza, binadamu wote tuna asili ya uchafu, lakini maisha yetu yote tuna struggle kuwa wasafi. Ukifuatilia maisha yako binafsi, mambo mengi sana yametawaliwa na uchafu, na jitihada zako nyingi ni za kuwa msafi. Kitendo cha kujiunga na Wasafi ni katika hatua za kukamilisha mahitaji yako ya kila siku.
Makofi mengi kwa Sekion David, akili nyingi.
Inawezekana tumefanya mambo mengi kabla, lakini ukijiunga na Wasafi unafanya mambo mengi zaidi. Nadhani walioko Wasafi ni mashahidi.
Hakika.
Unaweza ukawa tu mtangazaji au mpiga picha au watangazaji kwa TV na radio au unafanya kazi yoyote ile, lakini uwepo wa kuwepo Wasafi unaongezewa kitu kingine tena. Mimi sikuwahi kujijua kama naweza kufanya radio, lakini Wasafi imesema inawezekana. Basi tuko hapa.
Makofi mengi kwake Sekion David. Shukrani sana.
Sasa bwana, mimi najiuliza, hivi Seki unatuona kweli? Ile ngoma ile unaona kama tinted kubwa sana, unatuona?
Naam.
Unatuona vizuri?
Naona, nadhani huyu ndio haoni vizuri zaidi.
Ah, basi hiyo imeisha. Sasa bwana, huyu anaitwa Sekion David, mmoja kati ya ambao utawasikia kupitia 88.9 Wasafi FM na mambo makubwa utayapata sana toka kwake. Sasa kikubwa huyu anayefuatia huyu nimemtafuta nimeshindwa kumpata.
Huyu anayefuatia niachie mimi. Niachie mimi kwa sababu namfahamu vizuri. Huyu ni mtoto wa mzee Kipando.
Kipa
Kipando. Kigoma kwao huko kwenye Kigoma.
kilomita ngapi?
Kutoka hapa kama unaenda Burundi, unasafiri mpaka unasahau kama uko safarini.
Sema bwana ameimprove sana sasa hivi anapanda ndege sana.
Sasa sio tu kupanda ndege. Yaani huyu ni sawasawa na mtu unaujua mtaa Kongo unapojaa. Ni sawasawa na pale mtaa Kongo unapojaa vile raia. Wewe utoke unapotoka uende ukaokote pochi ya mzungu pale.
Na unajua maisha bwana, maisha yana shida.
Na nini? Kigoma sio mbali, unaenda na usafiri gani? Hata Kariakoo ni mbali, kama unaenda na baskeli, unaenda kwa mguu, au sio bwana? Kigoma kwa ndege ni lisali 1.5 huko pale. Zembwela, panda ndege, Magufuli ashanunua.
Wewe ujaja kutoka Kigoma bila kupanda ndege. Ujaja unakuwa umeepuka.
Wewe unaenda Kigoma na pikipiki, lazima utumie wiki 6.
Wewe bwana.
Badilisha usafiri.
Wewe ndio unaenda Kigoma na pikipiki na Idi Mjusi.
All in all, I'm happy. Sasa hivi ni Ruga.
Karibu bwana.
Mimi kwanza nashukuru sana, nimetoka kuongea hapo nje lakini ni vyema nikaongea na undani pia. Mimi mbaba aliposema tuma CV, nikaona huyu mbaba na mimi na CV gani hivi? Tunaletea mambo ya CV hapo. Nikaona Seki kaandika CV hiyo, bwana. Nikaona huyu Seki anaomba kazi kama anaomba kazi BBC World. Mimi nikasema mbaba utaedit edit bwana. Edit edit matukio, interview itakuwa ndo CV yangu. So all in all, nimefurahi sana kuona uongozi mzima wa Wasafi Media, Wasafi TV na Wasafi FM kuona kwamba hapana, Baba Levo amekuwa anatumika sana na watu mbalimbali bila kupata chochote. This time turasimishe kile anachokifanya mtaani kirudi kiwe rasmi, aweze kupata riziki yake, apate mkate wa kila siku. Wakati napatana mshahara, nikasema sasa hapa wanitajia hata 600,000, kwa sababu udiwani nilikuwa nachukua 350,000. Wakinidabo, nikasema wakinidabo nimeenda. Niliposikia wanaanza kusema milioni, nikaona sasa kumekucha, kodi mamilioni. Na mimi niliposikia mamilioni nikasema siachi. So I'm happy, nafurahi sana wameona kile ambacho ninacho na nina uhakika 100% katika mgahawa wapo watu ambao wanajua mambo mengi sana kunizidi, lakini mimi najua na wazidi mambo ya mtaani, na ndio maana wamenipa segment inaitwa Mtaani Kwetu, au sio bwana?
Wenye taaluma yao.
Mimi naujua mtaa Zembwela na kujua vizuri, useme usitake nikuharibie CV hapo na hiyo suti. Wewe sio mtu wa suti. Wewe sio mtu wa suti.
Jikanyage. Jikanyage uumie.
So kwa sababu naujua mtaa vizuri na nimefurahi sana kuona napewa mtaa ambao itanipa uhuru zaidi wa kuripoti habari za mtaa, hata kama nilikuwa nafanya matamasha yangu, niko Mwanza, mitaa ya Mwanza, tuelezea stori za Mwanza, niko Kigoma, tuelezea mambo ya Kigoma. So namshukuru pia bosi wa Wasafi Media Diamond Platnumz ambaye yeye pia aliniombea hilo kwamba bwana mpeni Baba Levo kwa kitengo ambako hakata mnyima riziki za kufanya mashow na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mmeleta undugu kwenye kazi.
Sasa ni kipaji.
Wameleta
Kama angekuwa ni undugu angeajiriwa Kindali, kwa sababu sisi tunajua hela yake na Diamond. Tulia Zembwela. Zembwela tulia. Hichi kipindi ni chetu, tunaunyosha. Kipindi kinaitwa Mgahawa na kesho tunalianzisha. Na sisi nikwambie tu wazi, sisi hatuna nale nale. Kesho tunaanzisha full button. Au sio bwana? Kuanzia saa 10 mpaka saa 1 jioni tuko pamoja, bandika bandua, anapiga Adela, anapiga Seki, anapiga Bonge. Mimi namuita Bonge huyu kwa sababu anatakiwa akonde. Seki nimemuita Bonge azidi kunenepa, lakini huyu ukimuita Bonge anajisikia vibaya. Kwa atajikondesha. Akonde ili asitubane kwenye studio.
Usijisahau wewe mwenyewe ukuja hivyo Dar es Salaam.
Waje.
Kumbuka nilivyokupokea.
Sawa.
Tulia.
Kwa ndio nataka ningeendelea kuwa vile vile, nimekonda kama na nini msumari, siwezi wewe. Tulia. Ili Wasafi au sio bwana? Ili Wasafi ndio maana nimekula suti. Na hii suti nilikuwa nasema wangechelewa kutambulisha leo kipindi, kesho nilikuwa naolea. Nafungia ndoa, biashara inaisha. Mnacheleweshaje kipindi cha moto? All in all, I'm happy. Sasa wacha mtu anywe kahawa.
Gonga kawa.
bwana.
Na bwana.
All in all,
I'm happy.
show bwana inaitwa Mgahawa.
Na kama unavyoona pembeni yao, na huu ni moja kati ya mgahawa mashuhuri sana Dar es Salaam, Break Point, na hii ilikuwa shughuli.
Huwezi ukapata vumbi hapa. Vumbi utaenda kunywa kahawa yako na kasusu kule unakunywaga uwanja fisi.
Na kikubwa show hii hapa inaanza siku ya kesho rasmi kabisa saa 10 kwenye pale.
Hapa ni mgahawani. Na
Balaa wanaanza nao.
sisi tunaenda kumeza mate ya akili hapa na kuweza kulegeza makoromero yetu na vinywaji ambavyo tumejaziwa pale mitaani, lakini kwa sasa tunawakabidhi kwenye mikono salama kabisa ya burudani. Bendi itaenda kufanya vizuri kabisa hapa na namna ya kipekee kabisa. Unataka usikie
Ila baadaye wanasema bwana Isaza kidogo naye aje kufanya mabalaa yake kidogo.
Isa ndio baba yake, baba yake ndio mzazi.
Isaza. Angalia hapo wewe kuna mtu Babako.
Isa nani?
Sasa mbona rangi tofauti?
Utakuja kufa
Mzee Azam rangi tofauti bwana.